Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
الحمد لله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, khutubatuna al-yawm tahta unwan man huwa ahlul janna. Ndugu zangu, khutuba yetu leo itakuwa kwenye address unwani yenye swala: ni nani hasa mtu anayestahiki kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala, tena akiwa bado yu hai, lakini pepo ni yake. Ndugu zangu, sisi wanadamu hapa duniani, hata ukimuona mwenzio anafanya maovu kiasi gani, hauna sifa na wala husithubutu kusema kwamba huyu mtu ni mtu wa motoni. Maneno hayo ukiyazungumza umefanya kufuru kubwa, umeingilia elimu ambayo si yako. Kauli ndani ya Qur'ani, hakuna anayejua exactly jambo lijalo kwa hakika ila ni Allah tabaraka wa taala.
Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama atueleza yawezekana mja akafanya matendo baina ya yeye na moto ni dhiraa, ghafla mambo yakageuka, akafanya matendo hapo hapo anakufa anaingia peponi. Na kuna mja atafanya matendo baina yake yeye na pepo ni dhiraa, kheri nyingi sana, ni dhiraa tu, ghafla mambo anageuka, anafanya mambo yasiyo stahiki, anakufa anaingia motoni. Subhanallah. Kwa hivyo kwa maelezo haya, mimi na wewe hatuna ruhusa, kadiri utakavyomuona mtu anafanya kheri kiasi gani, yuko vizuri kiasi gani, ukasema huyu mtu wa peponi, ukakata kabisa, huyu ni pepo ni yake, mtu wa peponi huyu. Hii lugha ukizungumza Muislamu unakosea, si lugha sahihi, si yako, unaingilia mambo si yako, ni masuala ya kiakida. Huyu bwana kwa hivi ninavyomuona namdhania dhana nzuri, iwapo atakufa hivi sasa. Lugha ndio kuzungumza ni hiyo. Kama hivi sasa ataondoka duniani, basi namdhania dhana nzuri mimi huyu bwana, huenda akawa ni miongoni mwa watu waliofanikiwa, huenda. Hii ndio lugha ya mtu Muislamu mcha Mungu anayejielewa, anayemjua Mola wake. Na huyu kwa hivi anavyofanya, kama atakufa hivi sasa, huenda asipate maisha mazuri bambele, huenda. Huwezi kujua, siri kubwa ni Allah tabaraka wa taala. Lakini ikiwa wewe utakuwa unakata tu moja kwa moja, huyu motoni na huyu peponi, umekosea, unafanya kosa kubwa sana kisheria, na si haki yako kufanya hivyo, umeingilia haki ya mwingine ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Muislamu, tahadhari sana na lugha hizi. Sasa naomba mimi na nyinyi tuishi katika maneno yafuatayo. Tutanukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na tutamalizia sifa hiyo kwa maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa tunashindikiza kile ambacho kimezungumzwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo anaizungumza Anas akiwa ni miongoni mwa wanafunzi, tena si wanafunzi tu kuja na kwenda zake, ni mwanafunzi aliyemlazimu mtume akawa ni mtumishi wa karibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik. Anazungumza hadithi hii ambayo hadithi hii iko ndani ya Musnad Ahmad, lakini pia hadithi sahihi ala sharti shaykhaini, ni sahihi kwa masharti ya mashaikh wawili, kwa maana Imam Bukhari na Imam Muslim. Anasema Anas radhiyallahu ta'ala anhu warda, kunna julusan ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa sisi tumekaa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa huna naqul nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala, namuomba Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqna aljulusa ma'a alhabibi almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallama fil jannati alfirdaus al'a ma'a alhabib min aljanna. Allahumma amin. Ya Rabbi, turuzuku pamoja na mtume sama katika pepo yako tena daraja ya juu. Faqala, mtume akasema, Anas anaripoti, mtume akasema, yatlu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa atatokeza kwenu nyinyi hapa mtu miongoni mwa watu wa peponi. Huyo anayekuja sasa ni rajulun min ahli janna, ni katika watu wa peponi. Subhanallah. Ishra'abat a'naqu ashabi rasulillahi sallama, shingo za maswahaba mtume pale, kila mmoja ananyoosha kichwa chake anachungulia ni nani huyo katika watu wa peponi ataingia hivi sasa, kwa sababu wao walikuwa wanatambua akitamka mtume lugha hiyo, manake ni wazi kwamba tayari huyu mtu ni peponi. Yubashsharu biljanna hadha arrajul wa huwa ma zala ala qaidi alhaya, huyu kiumbe anabashiriwa pepo, bado hajafa, mzima, yuko duniani, anaambiwa ni mtu wa peponi. Waislamu, kauli ameitamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi sasa atakujeni mtu katika watu wa peponi, anaambiwa ni mtu wa peponi na bado anaishi duniani, yuko hai. Fakhri iliyoje, furaha iliyoje!
ambayo wewe ukiambiwa ukaipata. Maswahaba wakiwa wanachungulia na kutazama, ghafla moja, fatalaa rajulun min al-ansari, akachomoza mtu mmoja katika maansari, yani watu wakazi wa Madina. Tantif lihiyatuhu min wuduihi, ndevu zake zinatoja maji kwa sababu ya udhu ambao yeye ameutia. Qad taallaka na alayhi fi yadihi shimali, hali ya kuwa amekamata viatu vyake kanda mbili zake kwa mkono wake wa kushoto. Ni mtu kwa mandhari ya kawaida, ni mtu wa kawaida kabisa, mtu duni dhaifu katika mazingira ya kawaida. Anaingia amekamata viatu vyake mkono wa kushoto. Ndio huyo aliambiwa anatokeza sasa hivi mtu apone, wanamuona huyo. Sasa pale kila mmoja anajiuliza, hey, subhanallah, ana nini mja huyu? Mbona mtu wa kawaida tu na ameshaambia ni mtu wa peponi. Falamma kana alghad ay alyawm thani, siku iliyofuata wamekaa kao kile kile, akasema tena Mtume, yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, hivi sasa atachomoza kwenu nyinyi mtu katika watu wa peponi. Fatalaa dhatu rajuli, kachomoza mtu yule yule. Masahaba wanashuhudia, wanaona ile hali. Falamma kana yaumu thalith, ilivyo kwa siku ya tatu, faqala alhabibu almustafa yatlu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa atachomoza kwenu mtu katika watu wa peponi. Fatalaa dhatu rajuli, yule yule jamaa akachomoza mara tatu. Lugha ya Mtume iko pale pale, anakuja mtu katika watu wa peponi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mtume salama akasimama katika jilisa yake, akaenda katika harakati zake. Yule bwana naye anaondoka na kwenda zake. Tabia Abdullah ibn Amri ibn al-As dhalika rajul, huyu Abdullah ibn Amr ibn al-As akatoka na kumfuata yule jamaa. Alipomwendea, faqala, akasema kumwambia yule bwana, baada ya kumwendea, bwana wewe, inni aqsamtu ala abi au inni la haitu ma abi, mimi nimegombana na baba yangu. Fa aqsamtu alayhi, nikaapa kwake, alla adkhula alayhi thalatha, nikawapa kwamba baba, kwa hali ambayo mimi na wewe tuko hivi sasa, takribani usiku masiku matatu ya usiku sitoingia nyumbani, manake sitoweza kulala nyumbani, ndaishi na wewe mchana, lakini usiku nyumbani humu silale. Nimefanya hivyo kwa vile nilivyoona ghadhabu babake, nahisi kwamba itakuwa hatari. Kwa hivyo nimwambia baba, sitolala mimi kwako siku tatu. Fa in ra'ait an tuwiyani ilaika hatta tamdhiya fa'alt, ukihisi kwamba utanipa nafasi kwa hizi siku tatu zipite, usiku huu, masiku matatu haya usiku haya yapite, nikae kwako, nipe makazi nilale kwako, basi ukiona jambo hili ni mwafaka, basi ndugu yangu fanya unisaidie. Qala fa'altu, yule bwana akasema naam, hakuna tatizo, njoo nitatekeleza hilo, njoo ulale kwangu. Wallahi ndugu zangu, huyu bwana si kwamba kweli ana mzozo na babake, lakini ametafuta njia gani anaweza kupata kujua huyu ana jambo gani ambalo mpaka kabashiriwa pepo akiwa hai. Si katika ile front line ya wale maswahaba wakubwa kibaru, sahaba kina Umar kina Bakari, ni mtu wa kawaida, ni Ansari huko Madina. Sasa ana kitu gani huyu Abdullah ibn Amr al-As? Ndo yule ambaye kana abada sahaba, katika maswahaba ambao walikuwa wakiabudu sana, huyu ni miongoni mwao. Alikuwa akiamka usiku halali, anafunga siku zote. Hata alipooa sasa ana mke wake ndani, akamwacha mkewe huko nyiko kiamu laili. Siku zimekuwa nyingi, mke akapeleka mashtaka kwa Mtume salama, akaitwa, bwana vipi, Mbona unafanya haya? Akasema naamu, kuna moja mbili tatu. Akasema hapana bwana, wewe gawa, kila time ina haki zake. Allah na haki yake, mkeo ana haki yake, watoto wako wana haki yako, kila kitu kina time, kina wakati wake. Kwa hivyo lazima ugawe. Na kwenye funga akamuongoza, usifunge siku zote, huna budi funga kadha, funga kadha. Wakabishana wewe mpaka akafika bwana, haya hakuna budi, funga funga na Daudi. Akifunga leo kesho anafungwa, basi funga funga hii. Ndo huyu ambaye amemfuata huyu bwana. Mi hayo yote nayafanya sijapata kauli kwa Mtume, huyu kapata kauli, kuna kitu gani? Hakwenda pale labda ana chuki fulani, ana husna fulani, akajifunze kuna kitu gani ambacho huyu bwana anacho mimi sina. Mbona kabashiriwa pepo na yeye akijiona ni mtu mashallah anajitahidi kwenye kheri. Akaenda akakaa kwa hizo siku tatu. Anas ambaye ndio msimulizi mkubwa wa hadithi hii anasema, qala Anas wa kana Abdullah yatahaddath. Abdullah sasa baada ya ukazi siku tatu akawa anazungumza kwamba yeye annahu bata maa dhalika rajul tilka layali thalatha, amelala na yule bwana kwa muda wa masiku matatu, siku tatu zote kalala kule. Falam yara shay'a, hakuona kitu kipya, hakuona kitu kipya. Ghaira annahu, isipokuwa yeye ambacho alichokiona, idha taara inqalaba ala firashihi, huyu bwana anapozindukana usiku akageuka kwenye kitanda chake kwenda huku, anachokifanya yeye kabbara Allah azza wa jalla, dhakara Allah wa kabbarahu, anamtaja Allah na anamtukuza Mola wake mtukufu. Basi haya mambo ndo anayafanya hata yakuma li salati alfajiri, mpaka anasimama kwa ajili ya swala ya alfajiri. Sasa baada ya masiku hayo kumalizika, akamuita mwenyeji wake kumuomba ruhusa, lakini kabla kumpa ruhusa ikabidi sasa amwambie ukweli: ewe ndugu yangu, siku zangu tatu zimemalizika na mimi sasa naondoka, lakini naomba nikueleze yafuatayo. Inni lam yakun baini wa baina abi ghadabun wa hajarun thamma, hapakuwa na ghadhabu yoyote wala hapakuwa na ugomvi wote huko mimi na baba yangu kabisa, nakwambia. Lakini mimi sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu laka thalatha mirara, nimemsikia Mtume akwambia wewe mara tatu, mara tatu mfululizo, anakwambia wewe akisema yatlu alaikum rajulun min ahli janna, hivi sasa atatokeza kwa ninyi mtu wa peponi. Fatalata ant, ukachomoza wewe kwa siku tatu zote hizo. Kwa hivyo baada wewe siku tatu hizo ukachomoza, mimi faaradtu, nikatamani an awiya ilaika, nije nilale kwako, liandhura amalaka, ili niangalie amali unafanya amali gani, fa aqtadiya bih, ili niweze kuiga amali mimi kuifanya. Bas shida yangu ilikuwa ni hiyo tu bana, sina ugomvi wote. Faqala, yule bwana akasema, ma huwa illa ma raait, ndugu yangu sikuwa na zaidi ila vile ulivyoona, vile ulivyoona ndio hivyo hivyo. Sasa anazungumza huyu bwana Abdullah ibn Amr al-As, falamma wallaitu, nilipoondoka sasa naenda zangu, ndo anaambia hamna kitu, ndo hivyo hivyo bwana, sina chochote kipya mimi, nimegeuka na kwenda zangu. Daani, akaniita. Niliposogea akasema, faqala ma huwa ila ma raait, bwana wewe sina mimi zaidi ila ulivyoona ndo hivyo hivyo. Ghaira anni, isipokuwa mimi sasa labda hichi kitu ambacho hakionekani kwa macho katika mazingira ya kawaida. Ghaira anni, isipokuwa mimi, la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, mimi kawaida yangu na hasa napoingia kulala usiku, najua nalala kuamka sina guarantee, silali na kinyongo na mwenzangu, silali na chuki na mwenzangu, silali hali ya kuwa nimemfanyia khiana mwenzangu. Mimi hivi ndivyo nilivyo, haya ndio maisha yangu, hivi ndivyo nilivyo mimi. Wala ahsudu ahadan Ala khairin atahu Allahu iya, wala mimi huwa sina kawaida kumuhusudu mtu kwenye kheri ambayo Allah amempa. Haya ndiyo ambayo mimi nayo hayaonekani katika jicho la kawaida, lakini nayo katika moyo wangu na maisha yangu nakwenda hivyo mimi. Faqala Abdullah ibn Amri al-As, Abdullah ibn Amri akasema, hadhihi lati balaghat bika, ndugu yangu, hadhihi al-khasla al-hamida, hii hali uliyokuwa nayo nzuri kweli kweli, hii sifa hii uliyokuwa nayo hii ndio ambayo imekunyanyua kufikia daraja uliofikia. Umeambia mtu hapa hii daraja inaam, hii ndio sababu ambayo imekufikisha kwenye hiyo manzili ambayo umeifikia. Wa hiya lati la nutiku, na kwa hakika sote hatuiwezi hiyo, hatuiwezi. Abdullah pamoja na juhudi yake yote aliyoifanya ya kheri, anakiri kwamba hili jambo hili zito, wengi hatuliwezi. Daraja hii ndio iliyokusogeza wewe mpaka umeambiwa wewe ni mtu wa peponi kwa hili. Waislamu tunafanya amali zote. Wewe kama unaswali, kama unafunga, umeenda hija, watoa sadaka na kheri zote unazofanya wewe, madhumuni makubwa ni wewe kutengeneza mahusiano mema wewe na Mola wako, lakini mahusiano mema wewe na raia, viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ibada yote lazima ikutengeneze katika maeneo haya. Kama utakuwa ni mfungaji sana, unasali sana, mengi unayafanya, lakini bado ni mchafu wa moyo, una matatizo kwenye moyo ambayo ni hatari, chuki, husda, ugomvi na wenzako, mapenzi hakuna, husda ndio zimekuandama, hupendi mwenzio aneemeke, utakwenda mbio kumharibia. Haya mambo ni mazito ambayo Waislamu leo ndiyo yametusibu kwa kiasi kikubwa sana. Abdullah huyo ndiye ambaye anasimulia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yeye mwenyewe aliuliza, ayun nasi afdal. Anasimulia hadithi ambayo paliulizwa ni upi katika watu aliyekuwa bora kuliko watu wote. Faqala alhabibu almustafa sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema mtu bora kuliko watu wote, kullu saduqil lisani makhmumil qalbi. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, saduqu lisan naarifu, anayezungumza mkweli sana, maanake mwenye sifa kusema ukweli tunamjua, waladhi la yakdhibu daiman yasduq, anasema ukweli. Anawezekana akasema uongo, lakini ni maisha yake ni msema ukweli. Sasa huyu makhmumul qalbi ndio nani? Hatujamjua sisi huyu. Ndugu zangu, neno makhmum ni lugha ambayo Mtume aliitumia katika maeneo ambayo hawakuzoea kuisikia. Ibidi waulize makhmum katika lugha ya Kiarabu, akisema mtu khamamtu albaita ay nadhaftu albaita, nyumba nimeisafisha. Kwa hiyo makhmumul qalbi ni mwenye moyo safi, lakini Mtume akatafsiri maana makhmumul qalbi akasema huyu ni mtu gani? Huwa alladhi annaqi attaqi la ithma wala baghya wala ghilla wala hasad. Makhmumul qalbi nani? Ni taqi, ni mtu mcha Mungu, naqi, msafi kabisa, la ithma fihi, ndani ya moyo wake yuko salama, hana dhulma, taadi, chuki kwa mwingine, au ghilli, hana choyo, hana husda katika moyo wake, ameepukwa na mazingira haya kwenye moyo. Huyu ndo makhmumul qalbi, huyu ndo mtu bora kuliko watu wote. Maneno haya Mtume anayafasiri kuambia maswahaba, mtu bora kuliko wote saduqul lisani makhmumul qalbi. Nani makhmumul qalbi? Huwa rajulun taqiyun naqiyun la ithma wala baghya wala ghila wala hasad. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني بالآيات بذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه يغفر لكم ودعوه يستجب لكم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله سبحان من بعث محمدا بكتاب كالشمس في ضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها ومن تبعهما صار في ضوء النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. عباد الله، أول نعيم في الجنة huwa salamatu sadri, neema ya mwanzo ambayo waja wanatakiwa wawe naye na wataruzukiwa walioingia peponi ni usafi wa kifua. Usafi huu wa kifua ndo mimi na wewe leo hapa duniani, kama tutajitahidi tukafikia manzila hii, sisi tuko juu, tuko juu, tuko juu, hakuna wa kutuweza sisi. Ila uchafu tuliokuwa nao sisi wa vifua vyetu, kwa kwamba tunamwamini Mola mtukufu, tunasali, tunafunga, lakini tuna matatizo makubwa katika nafsi zetu, ndio anayezuia sisi kufikia kwenye hali inayotakiwa kufika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah anasema habadilishi ile kwa watu mpaka watu wenyewe wa change. Change your behavior, badilika. Husnul khulqi inaanza ndani ya nafsi yako. Vitendo vinafasiri, viungo vinafasiri. Kama moyo wako umepinda, ndugu yangu, sali utakaposali, ukishinda moyo kunyoka, wewe utadhihirisha tu. Wala taarifannahum fi lahani alqawli, kauli zao zitathibitisha kwamba huyu mtu siye, kwa maneno anayezungumza, matendo anayofanya, mbinu chafu anazofanya dhidi yako wewe. Anakwenda mbio anasali huyo, anakwenda mbio kuharibia wewe, hajali wala umiwi. Ndugu yangu, hatufai kumfanyia ubaya ndugu mwanadamu yote asiye Muislamu, hufai kumfanyia ubaya wote. Seuze Muislamu mwenzako. Mna miaka kadhaa hamsemi, miaka mingi hamzungumzi, mkikutana mnakimbiana, nyinyi mnasema mnamtaka Mtume Muhammad salama. Kweli kweli, subhanallah, la ilaha illa Allah. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Hijr, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wamchao Allah watakuwa katika mabustani ya pepo na neema ya mito. Wataambia udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo hiyo kwa amani na utulivu wa hali ya juu. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Hawa bwana, Allah anasema tutawaondoshea kwenye vifua vyao ghilli, hapatokuwa na ghilli, husda, chuki, fundo lote lile dhidi ya mwenzake hakuna. Wana vifua safi kabisa, wakiwa katika makochi ndani ya starehe ya neema, wamekaa wameelekeana kwa furaha kubwa. Waislamu, tusogee kwenye manzila hii. Hapa ndipo pahala sahihi. Kabashiriwa pepo akiwa duniani hajafa. Sababu kubwa, lahu salamatu sadri. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidu Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'a din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyyu maulaha anta waliyyu maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsinatana minal kadhib birahmatika ya azizu ya ghafar birahmatika ya azizu ya ghafar.
Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.